Kuna msemo unasema kisichoriziki hakiliki. Pia upendo wa kweli utabaki kuwa upendo wa kweli tu, na upendo wa maigizo bana utakuwa wa maigizo tu. Yote haya bana nimeyasema kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kati ya Diamond pamoja na Mwanazari the Boss Zari Hassan huyu. Ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa kipindi hiki sana ambacho Diamond na mwanadada Zari bana wamekuwa ni watu ambao wanawashangaza mashabiki bana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Najua bana unatamani ujue kwamba vitu gani tena vimetokea, vitu gani ambavyo vinaendelea kati tena ya Diamond na Zari, maana kila siku Zari Zari Diamond Zari. Tunaongea hivi bana kutokana na vile vitu ambavyo huwa vinaendelea kwenye social media ambavyo wao wanavifanya hivi, sisi tuendelee bana kuwaongelea kutokana na vile vitu vyao ambavyo vina trend kwenye social media bana na sisi tunakuletea kama ilivyo ada bana. Ndio bana, mambo ni mengi, muda ni mchache bana, vitu vingi vinaibuka sana ambavyo vinamhusu Diamond pamoja na Zari. Lakini pia basi kuna story nyingine tena ambayo imejitokeza ambayo tena inamhusu tena naye Hamisa Mobetto kwenye msafara huo huo bana. Kama unavyojua wanasema msafara wa mamba kenge hawakosi. Basi bana, nimekusogezea updates kali kama hii hapa. Acha msingi bana, usikae mbali, fanya kusubscribe na usisahau kudrop comment yako hapo, kwa sababu comment yako bana ni muhimu sana. Unajua watu wana shamla shamla kutaka kujua bana imekuwaje. Kama unavyojua tena bana, mitandao yetu ya kijamii ni mitandao ambayo ina mambo mengi sana. Vitu vingi ambavyo vinaendelea bana, vingine vinachekesha, lakini vingine bana ni kusema ni sehemu moja tuburudisha sisi ambao tunafuatilia pia wakiwa kama kio cha jamii bana. Lakini bana sasa issue yenyewe bana imeanzia jana hapa ambapo Chibu Dangote bana alikuwa anaenda kuperform huko nchini Uganda. Na kama unavyojua tena bana, pande zile za Uganda ndizo sehemu anazotoka mwanadada Zari the Boss Zari Hassan. Vitu vingi bana vimeibuka bana siku ya jana. Kama ulikuwa mfuatiliaji kuangalia kwenye kama Instagram na social media zote bana, basi utakuwa unajua kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond pamoja na huyu Mama Tiffah Zari the Boss Lady bana. Ni vituko bana, naweza nikasema kutokana kwamba watu wengi hawataki kuamini, umeona? Najua kama unavyojua tena kuna timu Zari, kuna timu Mondi, watu ndio kama hivyo bwana, kuna matabaka matabaka makubwa sana. Kwa kipindi hiki kwanza ambacho mwanadada Zari the Boss Lady ameonekana akiwa anafanya interview mbalimbali ambazo Zari ameonekana akimsema sana Diamond Platnumz, interview zake za kumchana baadhi ya mambo ambayo Chibu Dangote pengine amewahi kumkosea. Lakini bana hiyo haikutosha. Zari ni mtu ambaye amefunguka vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Diamond Platnumz. Kwa namna nyingine bana, mashabiki baadhi bana wameona kama Zari, kwa namna nyingine bana Zari bado anamhitaji Chibu Dangote, japokuwa ameonekana Zari naye kama anashindana fulani, kama naye ana mahusiano yake mapya, lakini bana kisichoriziki bana hakiliki, upendo wa kweli utabaki kuwa pale pale. Unajua jitihada za Zari the Boss kuonesha kwamba naye ana watu wake au na wapenzi wake wengine, lakini moyoni mwake pengine inaonyesha Zari kama bado anafanya hivyo vitu tu, lakini moyo wake hujapenda kabisa kufanya malavidavi, mapenzi yake yote yapo kwa huyu Chibu Dangote. Tunajiuliza mambo mengi, je, Chibu alimpa nini jamani Zari? Maana bwana miaka mingi imepita tangu waachane hawa, lakini ameonekana Zari bado anafanya vitu vingi ambavyo vinamhusisha mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Unajua mpaka nimeongea hivi ndugu mtazamaji, yani mimi sipo timu Zari wala sipo timu Mondi, lakini naongelea kutokana na upepo matabaka ya watu. Je, wanachukuliaje au wanachukuliaje mahusiano yao ya Zari na Diamond? Unajua bwana, kwa kipindi hiki ambacho mwanadada Zari the Boss ameonekana akifanya interview mbalimbali, ameongea vitu vingi sana kumpona Diamond Platnumz na kuongelea vitu vingi sana kwamba pamoja akimjumlisha na mpenzi wake huyu Tanasha Donna. Unajua bwana, kuna msemo unasema bana, mtu kama umpendi bana huwezi kumuongelea, lakini mtu kama unampenda bana, kuna na namna fulani hivi ya kumuongelea, kumdisi. Pengine mtu bana ukiona kama mtu anakudisidisi sana, mliachana, alikuwa ni ex wako, lakini kwenye mazungumzo yako anakuongelea mara kwa mara, unajua bwana, mimi nilikuwa na Diamond hivi, unajua bwana nilikuwa mimi hivi. Kwa vile vitu unavyokuwa unaongelea bana, kuna vitu vingine unaongea ili ujumbe umfikie bwana muhusika hapo, kwamba namna nyingine bana itampeni, itamuumiza. Yote haya bana ni kwa sababu tu unampenda. Mtu ambaye unampenda bana, mtu ambaye umpendi uweze kumuongelea bana, utamwongelea mtu ambaye unampenda sana. Na ndio maana unaona kama interview nyingi za Zari the Boss amekuwa akimzungumzia sana Diamond Platnumz. Na pia jana majuzi kati hapo Zari ameongea vitu vingi kuwa Tanasha Donna ni mtu ambaye kweli eti ameanza kumfahamu toka muda mrefu. Alikuwa mfahamu lakini ameanza kumfahamu Ni mtu ambaye alikuwa anakuja kwenye page yake ya Instagram kama anatangaza biashara, anafanya hiki anafanya hiki. Lakini yote bana ametokana na Diamond kumsogeza Tanasha Donna na kumpa ujauzito, na kusema mwanadada Zari ameonekana ni mtu ambaye pia kama kweli hajapenda hicho kitu ambacho kinaendelea bana kwa Diamond kumpa ujauzito huyu Tanasha, japokuwa hawezi kuongea ni binadamu, lakini bado kama na kinyongo fulani hivi. Mimi simuongelee Zari kwa mabaya, lakini naongelea kutokana na Zari kwenye interview mbalimbali akiongea kwa uchungu sana hivyo vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifanya. Lakini bana, kikubwa sasa ambacho kilikuwa kimetrend siku ya jana, tunajua kabisa kwamba Diamond yuko pande zile pale za Uganda kwa ajili ya show yake. Lakini hivyo hivyo tena mwanadada Zari naye bana akawa kama tumeona kama kuna shamla shamla fulani hivi naye ametua pande za Uganda. Sasa mashabiki bana wanataka kujua kwamba je, imekuwaje kwaje, mbona Mondi ameenda kufanya show Uganda, naye Zari tena tumeona kama ametoa mabegi ameenda Uganda. Je, amemfuata Mondi au imekuwaje kwaje? Hizo zilikuwa ni shamla shamla tu za mashabiki hapa na pale. Kama unavyojua si kazi zetu bwana, tunakusogezea udaku udaku na udamvu udamvu kama hivi bana kutokana na vile vitu ambavyo kina Zari wanavifanya, na sisi basi tunakunya penya pia sogezee bana vitu kama hivi ambavyo vinaendelea kati ya Diamond the Boss Lady bana, umeona kwa watu bana siku ya jana bana watu wametafsiri vibaya kwa namna nyingine, kwa sababu tumeona Chibu Dangote yupo huko Uganda, lakini bana tukamwona na Zari bana kama ametimba pande zile za Uganda. Je, tunajiuliza kuna nini? Hata kama mwanadada Zari pengine ameenda kwenye mishe zake, je, kwa nini siku zigongane bana? Hiyo siku moja Chibu yupo kwenye show naye katua huko Uganda, japokuwa ni sehemu tofauti tofauti, lakini bana mashabiki bana wamejia tofauti tofauti. Baadhi ya comment watu wengine wamesema pengine hapana, Zari bana ameamua kumfuata Diamond huko huko Uganda, pengine angekuja Tanzania angemfuata Chibu Tanzania bana, watu wangemchora, akaamua kutua Uganda. Bana kama unavyojua bana, mapenzi ni siri nzito sana. Pengine mwanadada Zari bado anampenda, lakini anashindwa kujishusha. Unajua kitu kingine ambacho nimekiona kwa mwanadada Zari, Zari hataki kujishusha, anataka kushindana na Chibu Dangote bana. Unajua bwana, mtu unavyokuwa kwenye mahusiano mmoja akijishusha, basi mambo yanaenda vizuri sana. Lakini bana ndio hivyo mambo yanakuwaga hivyo. Lakini bana, kitu kingine ambacho tunajiuliza kwamba pengine bana mwanadada Zari the Boss bana, kumbe huko Uganda ameenda kwa ajili ya kumuumiza Chibu Dangote. Kwa sababu gani? Huko sasa Zari the Boss bana ameonana na yule sasa ambaye inasadikika kuwa ndiye anataka kumuoa huyu King Bae, wengi kama mnamfahamu. Basi nakusogezea hii picha, mtazame sasa. Huyu sasa unayemuona hapa kwenye picha ndiye inasemekana bana kuwa ndio King Bae ambaye anataka kumuoa Zari the Boss, bilionea mkubwa sana nasikia huko Uganda. Huyu jamaa ni mzee ambaye kwa kweli pesa ipo, lakini bana Zari anaonekana ni mwanadada ambaye pia bana kwa namna nyingine anaonekana anashoboka sana na mali mali kama magari, japokuwa na magari nini, lakini Zari bana alikuwa anaongelea kwenye interview ya juzi vile, kama alikuwa anafuatilia kwamba akasema huyu jamaa bana, hata ile gari Ferrari ambayo Zari anaiposti ni gari ya jamaa huyu sasa King Bae ambaye anataka kumuoa huyu mume wake mtarajiwa. Zari aliongea vitu vingi kwamba na magari na nini na nini, lakini watu wakajiuliza pengine kwamba Zari ameanzaje kuongelea mambo ya mali mali, mali zina nini? Cha msingi ni upendo. Unavyojua hata kama Zari bana anafanya yote haya, pengine anataka muoneshe Diamond kwamba naye ana hiki na hiki, je, lakini moyoni mwake anafikiria nini? Unajua bana, Zari anaonekana anampenda Diamond Platnumz, lakini anafanya vitu vyote hivi lengo tu na mazumuni bana, anataka pengine tu aonekane naye kwamba hayupo yani amfikiri Diamond, lakini kwa upande mwingine bana anamfikiria. Kwanza kitu kingine, Zari ni mtu ambaye ana watoto wengi. Sasa inatakiwa kwa muda huu atulie bana, umeona alee watoto wake, aangalie maisha yake yanaendaje endaje, lakini bana ameonekana ni mtu ambaye bado anahangaika na wanaume, anataka kuolewa, anataka afanye nini. Lakini kwa upande wa Chibu bana, Chibu bana ni mtu ambaye kwa kweli wadada sio wanaarogea nini maskini. Chibu ameonekana bado yuko busy sana na show, umeona pande zile za Uganda anaendelea kukinukisha, lakini yeye hajaongelea ongelea sana mambo ya Zari na yeye. Lakini tukiona Zari bana ni mtu ambaye anateseka sana, mara Uganda, mara wapi, mara kuongelea interview, kumwongelea Tanasha Donna kama anamfahamu, lengo tu pengine Diamond ujumbe umfikie bana. Lakini bana, haya ni machache tu ambayo mwanadada Zari the Boss Lady na Diamond bana anaendelea kwenye social media. Zari aliona bana kuna interview haitoshi, aamua kumtimbia huko pande hizo za Uganda. Lakini bana Zari amepokelewa vizuri huko Uganda, shamla shamla kama unavyojua. Bwana mtu kwao bana, mtu kwao anapendwa Zari. Kwa Zari bana ameonekana ni mtu ambaye Huko Uganda watu wamempokea kwa nguvu zote bana. Kumbe kile kitu ambacho kinaendelea Bongo na huko Uganda watu wanakifuatilia. Je, tunataka tujue, je, show ya Diamond itakuwaje kwaje? Maana huku tumeona timu Zari lakini huku timu Mondi. Je, jeshi litakuwaje? Jeshi la mtu mmoja Mondi na Zari naye jeshi la mtu mmoja. Tunataka tujue matokeo tupate. Nini kitu gani ambacho kita happen pande hizo? Lakini bado usahau sasa kikubwa ambacho kimetokea tena siku ya jana ambapo mwanadada Hamisa Mobetto ameongea vitu vingi sana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media. Hamisa Mobetto bana amejutia sana kuweka mahusiano yake public, mahusiano yake kwenye social media. Unajua kama unavyojua zile stories za mastaa wetu bana, akipata mpenzi mpya utajua kabisa Hamisa leo kapata mwanaume mwingine, anamposti, lakini siku akiachana tena inakuwa mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye social media kwamba watu wanataka wajue, je, imekuwaje kwaje Hamisa kaachwa. Kwa Hamisa amejifunza vitu vingi sana na baada ya kuposti picha za wapenzi wake kwa muda mrefu kwamba nipo na huyu, nipo na huyu, lakini kesho wanaachana, kwa wanajitengenezea title mbaya sana kwa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia. Hamisa Mobetto amesema kwa sasa aturudia tena kuposti picha za wapenzi wao, labda tu waje wastukie tu Hamisa kaolewa, lakini kufanya vitu vingine tena hapo Hamisa hauwezi kabisa, kwa sababu amejifunza kupitia na makosa. Pia amesema watoto hao waliozaa na Diamond pamoja na yule Majizo, wazazi wao wanatakiwa wajibike kuwatunza watoto wao bana. Umeona, sijajua kwa nini ameongea hivyo Hamisa. Amesema kila mzazi takiwa apambane na mtoto wake, amtunze mtoto wake kama ilivyo. Ndio kama hivyo bana, watu wanasema wanajifunza kupitia makosa bana, lakini ndio hicho alichoongea mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana kwenye interview. Basi ni machache tu ambayo nilikuwa nimekusogeza kwenye exclusive kama hii hapa, story hizi ambazo zilikuwa zimemake headline. Je, unahisi Zari na feri wapi kumfuata Diamond huko Uganda au kumfuata King Bae bana? Au unahisi kitu gani ambacho kitaendelea huko Uganda? Basi kwa matukio mengine ambayo yatakuwa na happen bana, tutazidi kukusogezea kupitia channel yako ipendwa ya Hot News. Cha msingi tu fanya kusubscribe bana. Ukisubscribe bana utakuwa wa kwanza kupata zile updates kali, stories za mastaa wetu, vile vitu ambavyo vinakuwa vinajiri, basi utakuwa kwanza kabisa kuvipata. Basi napenda kutakia siku njema, ni machache tu haya nilikuwa nimekusogezea.
Touch of Star.
What's up, Uganda? It's your girl Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Uganda right now. I'm in town. Catch me tomorrow at Sheraton Hotel from 6 p.m. as I judge Miss Uganda 2019. See you there. Hello? Mufuddeyo? You know what it is, right? In Uganda. Okay. Uganda. All right. I'm not talking to you. I need you to leave with your piggy bank and go away to your bedroom. So what are you going to do? And do what? You just want to stay here and irritate me?
Find the zebra.
No, I can't.
You do.
No, I can't.
I said you do.
Whatever.
So whatever.
Okay, whatever. To you too.
So why are you putting in the light?
Because I want to see what I'm doing in my bedroom. My, okay?
No,